Highway. Ya kwamba sasa pale imefika tuko na viongozi wangapi? Wawili, na hiyo si kuficha. Siasa imefika mahali pa kusemezana ukweli. Nyege ni kunyege sana. Tupige Ruto na tupige hawa watu wa Azimio yetu. For the last 2 good months hatujasikia wakiongelea tunatoka kwa maandamano wapi? Athi River. Na mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kumbe haupendi wa Kenya. Mimi napenda kanisa na sipendi Mungu alisepiti. Napenda Mungu na sipendi kanisa. Kwa hivyo kutoka leo na hapa ya kwamba Mr. Speaker on your front, sitawaenda kanisa lakini nitaabudu Mungu.
Najua kitu amekujia.
Nini?
Juu watu wote wanajifanya kwa madhabahu wanafanya wana kanisa ndio wanaapisa wakora.
Kuja hii. Lete hii. Utaikunywa.
Hey. Usiseme walevi sako.
Ati mtu pasta mzima anaenda kusimama mbele ya Ruto Kericho akiomba ati Mungu saidie rais.
Anyway, ni mzuri. Mimi nitalewa siku ya birthday yangu kama tutaiye.
Na sasa hivi wakale waliahidiwa wheelbarrow na wakaambiwa mambo ni matatu na wheelbarrow hajapata.
Utanibuyia Probox.
Nyara. Kwa ofisi siwezi kuja.
Unajua kuna kitu mbaya sana kama kupea mtu, unaambia mtu, unapea mtu masharti kwamba mambo ni matatu na ile haidi hujampa.
Ah ah, tutajua penye tutaweka.
So unapata wana Kericho wote unangoja wheelbarrow lakini mambo ni matatu.
Nini mbaya na yenyewe?
Either utii hiyo sheria, ama uende jela, ama uende kwa Jehova.
Unasema? Hapana.
Na kwa Jehova ngazi ni nani? Arap Samoei. Sasa wewe jiulize, wheelbarrow hujapata tena umekufa ama uenda jela. Mambo na unajua kitu moja inanifurahisha sana kwa Biblia, kulikuwa na Yesu
Kunywa bora ukunywe umalize. Bora ukunywe umalize.
Kwani nimebakisha Nakunyonga
wawili na Yesu alikuwa miongoni wa Yesu wawili walikuwa William Wetangula na Mudavadi, Ruto akiwa miongoni wa kama Yesu.
mbarundi na silewi.
So kwa hivyo kila kitu matatu.
Walai, hebu enda ulize white.
Alafu kwa akasema kwa roho ya mtu ati Mungu ni 3 in 1.
Na silewi. Kwanza makali tena.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Na silewi.
So nimeona hii sheria yote mambo ni mangapi?
Tutajua tunaitwa
Sasa mimi naomba kwa heshima sana tusiende kanisa
Nani?
Jamaa.
kutoka hii leo.
Ni wa nani?
Kwa sababu kitu tumeona Kericho. Kama kuna mahali Mungu anatoka, Yesu ndugu ya Yesu Kristo anatoka na ndio tunakufa.
Tutajua tu hiyo siku. Kama uzimia.
Kwani sisi yenye hatujui Mungu tutabaki? So mimi naomba tuombe Mungu hata juu ya miti ama kwako usiende kanisa.
Laka.
Nikimalizia sasa naenda direct kuambia mandugu zangu ya Azimio.
Kwa dakika moja.
We have to change our style of tactics, which is very true. Lazima to change our game of politics. Na kama tukienda na hii mambo ya upusi ya tumbo mbele matako nyuma, we'll get nothing.
Huyu ndo mainstream, anafaa kuangalia huyu. Maji.
To me, I'm 100% sure before the devolution there was notice. Kalonzo Musyoka, kulikuwa na notice
D More kidogo. Ndugu yangu karibia. After D More wewe ndio unaongea. Karibia hapa mbele. Kuja, kuja, kuja.
kabla
Kuja hapa.
devolution ya hizo manyumba zote, there was a notice from the court because hakuna devolution inafanyika Kenya mzima bila notice. Na kwa nini kabla hii notice au kwenda kotini? Unaenda wakati mtu already ashadhulumiwa. Unajua nakuuliza swali, unaenda kama wewe ni daktari, kwa mtu anateremshwa chini kwa mchanga, ati amekufa. Ati mimi ningesaidia mtu kitambo na unajua alikuwa mgonjwa. Wewe ni daktari gani? We have to be sincere enough in our heart na tuamue kweli kwa Wakenya.
Nanga macho ya mtu venye ni kubwa.
Wana Azimio viongozi wa mbele, tafadhali sisi kama foot soldiers zenu
Macho ya mtu inakanga kubwa kwa kamera.
Na si ni ukweli?
mtujali na mtuangalie mbele kabla kifo yetu. Mlijua vizuri Subaru itakuja Jacaranda, hamkutuambia. Baada ya kufungwa ndio mnasema endeni watoe watu. Sasa hiyo familia yako imekaa wiki moja hujawaona, hujui bibi amepata soja.
Kwani si kamera naangalia.
There's something I'm always saying people this, eh? The reason why the government will ever fear Raila Amolo Odinga is information. Information is the secret of a man or any human being in the world. Unajua kuna kitu kingine kumbafu tuko nayo sana wana Kenya. Sasa unajua shida tuko nayo hapa Soweto ni gani? Alafu baadaye bado unakuja kuniambia hapa Sakaja anafanya kazi. Na uko na information. Unaambiwa usipite Soweto dungwa na kisu.
Summarize kabisa.
Ah, nimepita kila siku. Ile siku nadungwa nasema niliambiwa na mjukuu. Sasa leo ndajua nimeshadungwa. We have the information at our fingertips. By saying so, Mr. Honorable Member, you are not keeper. And I'm giving is a very clarification, eh? Sijakuja hapa kufanya utani.
In 30 seconds, D More. In 30 seconds.
So what I'm saying this, all the leaders, you must get serious those you are leading.
Na nataka kutoa best yake.
Bila sisi mtaongoza nini nyani? Ati mkutano unaandikwa kama sasa the area MCA, Mr. Speaker, and I'm so worried enough, is aware kwamba watu wanaandikwa Nairobi mzima. Kukuja kwa hii bunge yenye ilitetea Soweto mzima ikajulikana. The bedrock of Soweto ni bunge jacaranda, bunge jacaranda.
Oh, Waiter atakulipia.
That's the bedrock. Lakini nakuja kuandika watu chini ya mti huko pale kuna miradi.
Ambia waiter ikange 50K kando.
I'm telling you, honorable member of this honorable house, we have to be smart.
Anytime unaweza kamata.
Niliwaambia tafadhali chukue mwezi mzima, tukikosea yote yote, don't spare mrengo ya siasa.
Uzuri yangu mimi saa hii ni kamati. Even though mtembea kwa maji.
You want to tell them because furthermore tunatusi Ruto kuna watu wanaongoza hapa.
Kitambo atume mtu itakuwa saa ngapi?
Yao je, wanatupea nini?
Malizia.
Siwezi lala.
Asante sana mwana speaker.
Siku moja haiwezi isha mimi.
Thank you.
Na sasa mimi sina budi la kusema we have to change our electoral politics. That's the factor and that's the agenda of mine today. Thank you very much. Na media members, asanteni sana.